Ngoma ambayo imekuwa ni ya muda wote. Ina miaka mingapi sasa hizi Kwa Neema hii ngoma?
Mwaka toka itengenezwe sasa hii mwakani itakuwa mwaka wa 12.
Mwaka wa 12.
Lakini kwa sokoni itakuwa mwaka wa 10 mwakani toka ingie sokoni, lakini kwa kuitengeneza mwaka wa 12.
Mwaka wa 12.
Yes.
Hii ngoma inakuwa kama ina story mbili hivi. Nakumbuka ina video mbili. Ina audio ngapi ambazo toka imerekodiwa?
Ina audio moja lakini na video mbili. Ingawa sasa hivi nitaitengeneza itakuwa na audio 3 na video ya itakuwa na video 4.
Na video 4.
Yes.
Video 4 kwa maana gani?
Naenda kuifanyia remix. Naitengeneza upya kabisa. Kuna vitu ambavyo sikuitendea haki kulingana na jinsi ukizingatia, ukilinganisha na namna ambavyo watu wanaipenda na jinsi nilivyo itengeneza, ubora wake sio kwa sasa hivi. Ubora wake unasumbua mpaka sehemu zingine hauchezwi. Sasa siwezi nikaacha nyimbo kama hii iende tu, na ninaifanya upya kwa ubora wa sasa hivi. Kwa nadhani Mungu akipenda mwakani mapema kabisa nitaitoa remix, lakini pia nitatoa na wimbo ambao huo huo nitamshirikisha mtu mwingine.
Na hiki kitu ambacho kinakufundisha nini sasa? Kwa sababu hii ni ngoma ambayo nikifuatilia story ni kama moja ya ngoma ambayo ilitengenezwa ukiwa umekata tamaa kabisa kwenye game ya muziki wa gospel.
Asikukata tamaa. Ni Kwa Neema na Rehema ni wimbo ambao ni wimbo wa kwanza nilipofikiria kuimba. Nilikata tamaa kwa maana ya kusambaza, kwa sababu ni wimbo ambao ni album ambayo ilinisumbua sana kuipeleka sokoni. Ilinigharimu miaka 2 mpaka kuja kukubaliwa. Kwa nashukuru Mungu, ni wimbo ambao ni wa historia kweli ya maisha yangu. Ni kwa neema tu na rehema. Kwa ndio maana siachi pia kufanyia marekebisho na kuboresha pale ambapo itawezekana kuboresha.
Tutokeze kidogo hata kwa ufupi, ni kitu gani ambacho kinahusika sana kwenye story ya maisha yako na wimbo huu Kwa Neema? Maana ni wimbo ambao una vibe kwenye harusi, kwenye kila kitu.
Ni kwa neema. Ni kwa neema na rehema. Kila kitu nilicho nacho ninachokimiliki ni kwa neema tu.
Nini kilitokea ukatunga wimbo huu?
Ni story ndefu, nimekuwa nikiongea mara nyingi sana mitandaoni zipo. Nimekuwa nikiongea sana kisa cha Ni Kwa Neema. Nadhani sasa hivi miaka 10 nimeongea sana. Ni kwa neema, itoshe tu kusema ni ushuhuda wa maisha yangu, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu mimi sikubahatika kuwa na wazazi, waliondoka mapema. Kwa kufikia pale nilipoingia studio ilikuwa ni neema kwangu, kwa sababu kibinadamu singekuwa rahisi. Yako mambo mengi sana ambayo nimeweza kuyaongea, lakini pia mtu anaweza kayapata kwenye channel yangu ya YouTube ya Edson Mwasabwite.
Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye game ya gospel. Na nikiangalia nikisikiliza ngoma zako na ngoma ambazo za vijana ambao wanakuja sasa hivi, ukihesabu miaka 10 iliyopita na sasa hivi kuna changes kubwa. Hebu zungumza kidogo, kama wewe unaiona hii changes iko sawa, iko positive ama inadondosha muziki wa gospel?
Biblia inasema hivi, kila jambo lina wakati, mambo yanabadilika, changes ziko sawa, mradi tu changes ni za kumpa utukufu Mungu, haina shida. Yaani mambo yanabadilika, vitu vinavyofanyika sasa hivi tofauti na vitu ambavyo vilifanyika enzi za kaka zetu akina Mwasumbi, si akina nani. Kuna watu, mimi niko tofauti kidogo na watu ambao wanakremisha vile ambavyo walisikia gospel wakati wanaisikia wanataka iendelee kwa hivyo. Hapana, mwanadamu miaka inaongezeka, umri unaongezeka na tunazeeka. Tulikuwaga watoto, ni vijana, tunaenda uzeeni. Kila kitu kinabadilika, na ndio maana kwenye andiko kuna neno linasema kila jambo lina wakati. Jambo la wakati huu ni tofauti na jambo la mwaka jana, na ndio maana kuna kitu kinatusumbua, kitu kinachoitwa ubora. Kamera mnazotumia sasa hivi hata kutuhoji ni tofauti na kamera za miaka hiyo. Kuna mabadiliko. Hatuwezi tukastiki sehemu moja kwamba kwa sababu zamani ilikuwa hivyo tuendelee kufanya hivi. Tumetoka kwenye 3G, sasa hivi tuko kwenye 4G, tunaenda 5G. Kila kitu kinabadilika, na hatuwezi tukasimama sehemu moja kusema kwa sababu niliimba Ni Kwa Neema, kwa kila siku niimbe tu staili ya Ni Kwa Neema. Hapana, tunahitaji kuwa na vitu vipya. Roho Mtakatifu hajaishiwa mafunuo. Tunahitaji kuwa na vitu vipya, tunahitaji kuwa na vitu vingine, na ndio maana tunazidi kuona kama gospel tutabaki kusema tuwe na staili kama zile za zamani, basi tutadomaa na hawa wengine watatuacha. Kikubwa tu tunapofanya vitu.
Vitu vipya, tufanye vitu ambavyo hakika vitampa Mungu utukufu.
Wasanii wa gospel wanaonekana kama wengine wanaingia kwenye secular music, wanaimba mziki wa kawaida tu wa kibiashara, lakini sio mziki ambao unamtukuza Mungu. Hii kwako unaionaje? Ni kweli mabadiliko? Je, haya mabadiliko ni sawa?
Secular kivipi?
Mziki kama Bongo Flava na vitu vingine na kuachana na mziki wa gospel kama katikati hivi, wengine wanasema mbona yuko kama katikati hivi huyu anaimba ngoma mtaji Yesu, anaimba ngoma yani kama yupo yupo hivi, yupo ama yupo.
Siwezi nikajaji, lakini kipawa, mtu mwenye kipawa anakuwa na uwanja mpana sana. Watu waache kukremisha. Tuko kwenye hii dunia, sawa? Kuna muda mwimbaji anaweza kaimba habari za Yesu, kuna muda mwimbaji anaweza kaimba habari za Mungu, na wakati mwingine akaimba vitu vya kawaida. Ni kwa neema na rehema, kule ndani sijamtaja Yesu, nimeimba tu ni kwa neema na rehema, na sikuwa na ila wazo, na ni kwa sababu tu niliimba, na kipindi hicho hata hivi vinavyoendelea vilikuwa havipo. Kwa sio vibaya kwamba kwa sababu wewe unaimba gospel kwa lazima ufungwe. Kikubwa tu unaweza ukafanya kitu ambacho hauvunji sheria za nchi na haumkosei Mungu. Fanya. Hauvunji sheria za nchi na haumkosei Mungu. Fanya. Na kama pengine dhehebu lako linakubana, basi usilikosee na dhehebu lako. Lakini kuimba ni kuimba. Unaweza ukaimba kwa ajili ya vitu tu vya kawaida vya kijamii, umeona, ukafundisha, na kwa sababu hiyo inaruhusiwa, na ndio maana tunapokuwa shule tunafundishwa na watu tofauti tofauti, ingawa tumeokoka. Unanielewa eh? Kwa kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa kubadilika.
Kiki zinaruhusiwa kwenye gospel? Yaani kabla hujatoa ngoma unaanza kuleta mambo mengi mengi, unacholesha cholesha kwamba alafu baadaye zile kama kiki za wasanii wengine.
Nini? Yaani kitu chochote kinachoitwa kiki ni utoto, ni kutokujua wewe ni nani. Unafanyaje kiki kwenye gospel? Gospel inajitosheleza. Mungu tunayemtumikia ana nguvu kuliko kiki. Unapotaka kutuonyesha kwamba eti kiki kwenye gospel, unataka kutuambia kwamba kiki na nguvu kuliko Mungu. Gospel, nyuma ya gospel kuna Mungu aliye mkuu kuliko kitu chochote. Kiki gani unaweza ukaifanya ukajulikana? Hakuna. Ingawa mtu mwingine unaweza ukafanya kitu fulani akahisi ni kiki, ingawa kuna wengine ambao pengine wanafanya kiki. Mimi ningewashauri tuache, kwa sababu ukitegemea kiki kwenye gospel, basi umetoka kwenye gospel kabisa. Mungu wetu anajitosheleza, hasaidiwi na kitu chochote. Edison Mwasabwite ameanza kujulikana hivyo. Nakumbuka kipindi Edison Mwasabwite anajulikana, nini kilichomfanya Mwasabwite ajulikane?
Video moja imechoka choka hivi kwa neema.
Na sio kigezo, ni kwamba Mungu anapoamua. Tumetoka kujifunza kwa habari, leo ni siku ya Christmas. Mungu alimchagua Bikira Mariam kupitisha Yesu Mwokozi. Mungu akiamua kufanya anafanya. Soma vizuri Biblia. Kuna vitu ambavyo kibinadamu haviwezekani, lakini mbele za Mungu vinawezekana. Simama tu vizuri na Mungu. Mungu ana uwezo wa kukufikisha popote.
Tuzungumze kuhusiana na mziki wako kwa sababu umetuambia kwamba utakuja na ngoma 4, lakini pia hebu niambie kidogo kuhusiana na mchongo wa EP, labda kuna EP zinakuja ama una album, maana
Zinakuja nyingi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 10 ambazo nasubiri tu nizifanyie video. Bahati mbaya hapo katikati nilipataga matatizo, nilifiwa na mtoto wangu, lakini mwaka huu nilitaka nifunge na nyimbo 4 za video. Kwa tumuombe Mungu akitupa uzima, mwakani tutafanya kazi. Na ninasema hivi kwa sababu gani? Swala la video liko chini ya uwezo wangu. Sio issue ya kusema oh director tukafanya nini, kwa sababu ni kampuni yangu ndio ina shoot video. Kwa nitakuwa na uwezo wa kufanya chochote ninachotaka kufanya. Nikisema ninaachia wimbo, jua ninaachia wimbo, kwa sababu kila kitu kiko chini yangu.
Hii albamu inakuja na ngoma 9 ama itakuwa na ngoma zaidi?
Yaani sitegemei kuwa tuna albamu. Nitakwenda kufanya, ninataka nifanye wimbo, hata ikiwezekana ndani ya mwezi mmoja nitengeneze, niachie nyimbo 4.
Kabla ya mwaka hujaisha au baada ya mwaka?
Yaani ndani ya mwezi mmoja, huu mwaka umeshaisha, sitaweza kufanya kitu chochote. Nadhani baada ya hapa mwakani nitafanya hivyo mapema kabisa, kuanzia mwezi wa kwanza.
Nikuchokoze kidogo. Unajua ilivyotoka kwa Neema, baadaye Edson Mwasabwite akawa anatoa ngoma, anatoa ngoma, lakini ikawa inaonekana kama da upepo umemkataa ama Edson Mwasabwite hajaotea dude. Yaani hajaotea dude la kurudi la kwenda mjini. Akaona da jamaa amekwama huyu. Hii ulikuwa unaipokeaje?
Kitu ambacho nataka nikwambie mtazamaji na msikilizaji kwamba hakuna mtu, hakuna mwimbaji Hakuna mtu, hakuna mwimbaji ambaye anaweza akasema ngoja nitengeneze kitu cha kunipeleka sokoni. Na kumbuka kwamba mwimbaji, hakuna mwimbaji ambaye anatengeneza wimbo ifanye vibaya ifanye vizuri. Yaani kila nyimbo ambayo mwimbaji anaitengeneza naona niko vizuri na watu watabarikiwa. Hii habari za watu kutokipokea ni ya Mungu mwenyewe na sio wa kwanza Edson. Ninachomshukuru Mungu ni kwa neema, pamoja na kwamba ni wimbo mmoja, lakini ni wimbo ambao una mafanikio na una nguvu kubwa kiasi kwamba yani sijui nisemeje. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu sikuwahi kutegemea, yani ni kwa neema tu, sikutegemea kwamba leo ninakwenda kutoka. Nikashangaa tu Mungu amenifanya kupitia huo wimbo imetoka. Kwa hiyo sijawahi kukwama. Mungu aliyeweka ni kwa neema na rehema ndani yangu yuko hai. Ila tu mimi ninajua tu kuna namna fulani ambapo alikuwa ananitengenezea mfumo wa watu kupokea kazi zangu. Sasa hivi wakae tu mkao wa kupokea nyimbo mfululizo. Naamini miongoni mwa nyimbo ambazo nitakuwa ninaziachia watabarikiwa sana.
Wasanii wenye mafanikio kama wewe wa gospel wa kawaida wanaenda baadaye wanahamia mziki wa kidunia. Wewe kwako ikoje? Mkwanja ukiwekwa mezani ngoja ngoja, ukiwekwa mpunga
Sasa sikuingia, sikiliza kwanza nikwambie, sikuingia kwenye gospel kutafuta hela. Nashukuru Mungu kwa sababu hela zipo. Sawa? Kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu tunayemtumikia. Kuingia kwangu kwenye mziki wa gospel ni tofauti na wengine pengine. Sijaingia kutafuta hela. Mimi nilikuwaga na hela kabla sijaingia kwenye mziki. Nilikuwaga na hela. Pesa yangu nyingi iliishia kwenye mziki, kuhangaikia nifanye mziki watu wasikie kile ambacho Mungu amenipa. Kwa kuna mwingine anaingia kutafuta hela, na kwenye gospel ndugu yangu ukiingia kutafuta hela utaumia. Njoo mtumikie Mungu, Mungu atakupa hela, atakupa watu wenye hela wakupe hela. Sina mpango. Na kwa sababu makubaliano yangu na Mungu sio kwamba ukifanya kitu fulani kikigoma ndo uache mziki. Nitaimba mpaka naenda kaburini. Nitaimba gospel, si nitaimba mziki mwingine. Nikiona nimechoka kuimba nitahubiri.
Waimbaji mkiimba kidogo ukishapata wafuasi mnaanzisha makanisa.
Kwani kuna ubaya gani?
Au ni ngoja kwanza.
Ngoja nikuulize.
Sina neno na hilo.
Kuna ubaya gani?
Sina neno na hilo, ila na swali sasa.
Uliza.
Watu wanaona kama mziki umekushinda ndio maana umeona hii ndio njia rahisi.
Umekushindaje? Haya, na wale wachungaji ambao ni wachungaji wanaimba, uchungaji umewashinda? Ni maneno tu ya watu ambao wanataka kuwazofisha waimbaji. Mwimbaji anaweza kawa mtume, mwimbaji anaweza kawa mchungaji, mwimbaji anaweza kawa nabii, mwimbaji anaweza kawa mwalimu. Mwimbaji ndio mtu pekee ambaye anahubiri kwa melody. Sawa? Leo hii ninaimba ni kwa neema tu na rehema, lakini mhubiri anasimama ni kwa neema na rehema tuko mahali tulipo. Hebu jiulize, ni kitu gani umekifanya mbele za Mungu? Hivi unahisi pengine elimu yako imekufanya uwe hapo ulipo? Iko neema imekufunika. Sasa hapa nimeongea. Nikiimba sasa ni kwa neema tu. Kwa mwimbaji ni mtu ambaye Mungu amempa uwezo mkubwa, lakini kuna watu ambao wanataka kuwafanya waimbaji wasiaminike kwenye jamii, waonekane kwamba mziki umewashinda, wakati ndani ya waimbaji kuna watu wanapokea uzima na uponyaji, kuna watu wanatiwa moyo, kuna watu wanamjua Kristo kupitia uimbaji. Kwa mwimbaji sio tu mwimbaji, ndani ya mwimbaji kuna vipawa vingi ambavyo waimbaji wa zamani walikuwa hawavionyeshi, tofauti na waimbaji wa sasa hivi. Kwa mwimbaji kuwa mchungaji sio ajabu, na wala sio kuishiwa maneno, wala sio kushindwa mziki, hapana. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaimba lakini yani nyimbo zao zinaonekana kabisa kwamba huyu ni mchungaji. Haya, leo hii waimbaji wanaonekana ni wainjilisti kwenye kategori moja ya uinjilisti, sawa, ni vizuri. Lakini kuna mtu anakuambia dunia haina huruma. Sasa huyo amefanya nini? Amefanya nini kwa ujumbe huu? Haya, tunaimba huyu nani, tunasikia wanaonikataa leo wananipa nguvu ya kushinda. Huo ujumbe si unatia moyo? Haya, tungemweka kwenye kategori, tungemwita nani huyu?
Tumalize kwa hivi. Wewe ni nabii, mtume ama nani?
Yaani vyovyote vile, mimi bwana nimeajiriwa na Mungu. Mungu akisema Edson nataka nikutumie kama nabii, yes, niko tayari. Akisema Edson nataka nikutumie kama mchungaji, kama wachungaji wengine, yes, nakuwa mchungaji. Akisema nataka nikutumie kama mtume, nakuwa mtume. Hakuna shida.
Waimbaji hivyo vitu Mungu ameweka ndani yao. Kuna waimbaji mitume, kuna waimbaji manabii, kuna waimbaji wachungaji, kuna waimbaji walimu, kuna waimbaji wainjilisti, kuna waimbaji sijui nisemeje. Yes, waache watu kuwapiga mawe waimbaji, waache wawe wachungaji, inawezekana.
Asante, story za Edson Mwasabite. Bwana, asante. Fresh.